The condolence books will be available in the Regional Commissioner's Office, Eastern, and in the 8 county commissioners' offices. We will be open to the members of the public from 8 a.m. to 5 p.m. Kwa hivyo tunauliza wananchi, viongozi, wafanyikazi wa serikali waweze kujitokeza na kuja kuandika kitabu cha maombolezi. Vile vile pia tunauliza wale wanaweza kuenda Nairobi kesho na kesho kutwa wanaweza kufika Nairobi. Lakini kwa wale hawawezi kufika Nairobi waweze kuja hapa kwa ofisi zetu waweze kuandika kitabu cha rambirambi. I want to remember the third president of the Republic of Kenya as a leader who brought us the Vision 2030. Where is the country headed to in 30 years from when he envisaged the vision? And also, it is during his tenure that we started the CDF. And the CDF has enabled this country to build offices for national government administration officers, police stations, hospitals, primary schools, roads, and many, many, many other transformative developmental activities. It is also during the reign of the third president that we started M-Pesa, which has employed so many Kenyans. It is also during the reign of the third president that the border borders were introduced. And so we want to remember him as a great leader who helped to transform this country. So at this point, I would open, if there is anybody who wants to say something, who feels that the president, the third president, did something that is worth remembering. I also want to remember him as the president, before I allow others to speak, who reviewed the salaries of public servants upwards. Before then, public servants, we were earning very little salaries, but it is during his time that our welfare iliangaliwa kidogo.
It's a moment like no other moment because President Kibaki was not just a president. He did so many things that he can be remembered for, and even particularly to me. I went to politics because of him. He requested me. When I had sworn I cannot be a politician. After 2005 referendum, during the referendum, I was requested to represent, to take care of Mbeere North and Mbeere South. And I managed to get 82%, yes. And that was the beginning of me becoming a politician. That's not enough. President Kibaki, the development record that we are proud of here in Embu today, it was his own initiative. I do remember when I was MP for Chicago, I went to see him to request for Chicago Road. And he told me, "You know, I don't like people building roads to nowhere. And you know, if you went to Chicago, there is no, that would be the end." That forced me to think again. And I introduced what we call now today as Ring Road. And when I gave him the plan, he signed on it. That was way back in 2010. And today, as we speak, the government has already implemented most of the Ring Road. I'm just mentioning a few of the things. University of Embu here.
Were it not for President Kibaki, it will not be there. I did some small, small tricks over Christmas, and the plans were ready, and by January 3rd, he signed it into a university, and it was gazetted.
Hapa Embu County hasa sana tunajivunia Embu University ambayo yeye ndiye alituanzilisha hiyo university na ambayo mwishowe President Uhuru alitupatia charter. Lakini yale aliyotenda sana sana kwa kushikanisha nchi yetu, maneno ya barabara, hiyo ni legacy yake ambayo kila Mkenya atakumbuka. Na tuko pamoja na familia yake, na najua hata hasa watu wa Embu wako na huzuni kwa sababu tunamkumbuka na mengi ambayo alitutendea. Mimi kwa binafsi Lilian Mbogo, nilipofanya kazi pale Public Sector Reforms nikikuwa na United Nations Development Program kutoka mwaka wa 2007 until 2010, na nikiwa pale Africa Union, the NEPAD Secretariat, ile tulikuwa tunafanya review za Kenya from 2011 to when I left in 2015, before the new administration came on board, His Excellency Mwai Kibaki as president, we worked with his team very, very closely, particularly with his PS for performance contracting, ambayo ilikuwa ni kazi yenye aliweka kwa makini sana sana. Yeye ndiye alianzilisha performance contracts ambayo ilibadilisha nchi ya Kenya. The service delivery to Kenyans ilibadilishwa na Rais Mzee Mwai Kibaki. Performance contracts ndio ilikuja ikafanya hata tuache kuwa na uoga na maneno ya serikali, tukajua haki zetu kama wananchi wa Kenya ni nini tunahitaji kuhakikisha serikali yetu inatushughulikia. Na kila mtu ako na testimony ya vile performance contracting ilibadilisha nchi yetu kwa njia njema. Tena tulifanya kazi pale na Head of Public Service wake Ambassador Francis Muthaura, ambaye alishikilia serikali kwa umakini sana, na tukawa tukifanya zile public sector reforms. Alikuwa ni mtu ambaye alituendelesha kwa utaratibu kabisa, na kwa hayo najua tutaendelea kwanza kwa public sector, kila mtu ataendelea kumkumbuka Rais Kibaki kwa mema aliyotendea nchi yetu. Yeye ndiye pia alituwezesha tukaingia kwa mlengo ile ya kikweli ya multi-party elections pale 2002, ambapo alichaguliwa na kila mtu kutoka pande zote za Kenya, na tukaanza kujua ya kweli Kenya tunaweza tukamaliza ukabila wakati tumeshikana tukawa watu moja, tukaona Wajaluo, Wakikuyu, wa Coast, watu wa kila mahali pembe zote za Kenya walikuja wakampigia kura, na tukajua kweli inawezekana ikawa kuwa Wakenya tunaweza acha siasa za ukabila.
Kuna wakati alikuja kufungua factory ya makadamia hapa, na ikawa bodyguard wake mmoja atanikataza kupiga picha, lakini alimkemea sana mpaka akamwambia awachane na mimi niendelee na kupiga picha, na mpaka huyo bodyguard ikawa atarudi kuniuliza kama tunajuana naye. Nikamwambia ni wetu, kwa maana alikuwa anahudumia kila mtu na alikuwa ni mwema kwetu. Hivyo ndivyo namjua, alikuwa ni mtu wa maana sana kwetu.
Wamama wenzangu, so far tumefikisha 350K kwa akaunti yetu ya chama. Tufanye aje na hizi pesa zetu?
Naona tununue vitenge zinafanana.
Vitenge.
Hapana, tununue sufuria za non-stick.
Sufuria.
Tununueni curtains.
Curtains.
Ai, wamama wenzangu, what tusinunue kaploti?
Aha, kuna watu wanauza plots Nanyuki.
Nanyuki?
Hebu tuwapigie simu watupe uhondo. Hello.
Thank you for calling Optiven. How may we assist you?
Can we get a plot with 350,000 in Nanyuki?
Yes, you can get a plot at the Great Oasis Gardens in Nanyuki today for as low as 349,000 shillings.
They're inspiring possibilities.